Hawa ni wanawake ambao wanajulikana kama Wanagalauka. Wanagalauka ni moja kati ya vikundi vya sanaa vinavyopatikana katika wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, ambapo kwa asili watu wake ni wa kabila la Kimwera. Kwa sasa hapa Ruangwa Wanagalauka wameendelea kujizolea umaarufu siku hadi siku, ambapo wamekuwa wakifanya hivyo kwenye matukio mbalimbali ya kijamii ikiwemo yale yanayohusu ujio wa viongozi wakubwa wa kiserikali. Je, kugalauka kwao kunaashiria nini?
Ili wageni watutambue kama sisi ni watu wao, na sisi wale tuwaelewe kama sisi tumewapenda kiasi gani. Uwaga zawadi za kuzidi tunakuwa hatuna, ila tunavyofanya vile, manake kwa kila mgeni anayokuja anaamini wazi kama sisi tumemthamini kiasi chake, kwa sababu unavyolala chini ukagalauka mwenyewe mgeni tu kwanza anaanza kujiuliza, we huyu amevaa nguo mzuri namna hii afu anagalauka chini, anaashiria nini?
Hiyo ni kwa upande wa matukio yanayohusu ujio wa viongozi ama matukio ya kiserikali. Vipi kuhusu matukio ya kijamii?
Kwa mfano kama umeenda sehemu yoyote, labda kuna harusi, yani yule binti ambaye umeenda kumuoa ataamini vipi kama mimi ninako kwenda kuolewa nimependwa? Basi yule mama mkwe wake anavyolala chini akagalagala ndo anajua kumbe mama mkwe ananipenda.
Mchezo wa galauka huchezwa na wanawake pekee. Huenda hii ina maana gani na inatokana na nini?
Hapo mimi siwezi nikajua kwa sababu hiki kitu nimekikuta. Mimi nimezaliwa nimekikuta kwamba hata mimi mwaka nimechezwa wamegalauka akina mama. Mimi kwa ushauri kwamba hata sisi ingefaa tu tugalauke.
Kihistoria, galauka ni mila iliyokuwepo tangu enzi na enzi, ambapo kwa kipindi hicho cha nyuma ilikuwa ikitumika hasa kwenye sherehe za unyago, na hapa tunaelezwa namna ambavyo ilikuwa ikitumika.
Watu wazee wote wa zamani walivyoanza kucheza unyago wako wote wa zamani hao, sherehe yao ilikuwa kugalauka chini wakati mtoto amesharudi yuko salama. Maana kama unavyojua tena mtu ashanachezwa alafu anakaa porini karibu mwezi mzima. Sasa sisi wazazi ndio tunakuwa na hamu ya kumuona mtoto wetu. Sasa tunavyosikia mtoto amekuwa salama, siku anarudi ile, basi ndio tunakuwa na sherehe kubwa, alafu tunagalauka chini na vigelegele kwa kufurahi mtoto amesharudi salama.
Kuna watu huenda wanaweza wakaona kama ni kitu fulani hivi cha ajabu, kitu ambacho huenda kama ni mateso, manyanyaso, kama mnajitesa.
Hapana, yale sio manyanyaso, na hao watu wote wanaeshangaa wapo nje na tamaduni yetu sisi. Kwa sababu kutesa mtu huwezi kujitesa mwenyewe.
Tunawashauri kwamba hivi tunavyofanya sisi tulivyowaonyesheni hivi, na nyinyi mfanye hivi hivi, msiache utamaduni, msije mkawapoteza watoto wanaweza sasa hivi.
Nyuma yangu ni baadhi ya wanawake ama akina mama wa Kimwera ambao kwa namna moja ama nyingine ndio wahusika hasa wa vikundi vya galauka hapa Ruangwa, na wanasema wako tayari kufanya kazi nje ya eneo la Ruangwa isipokuwa ni makubaliano tu, ukajionea namna ambavyo wanaburudisha. Kutoka hapa Ruangwa mkoani Lindi, mimi ni Omari Mikoma na hii ni Habari Weekend.